Kwa kumwamini Mungu, basi akamtupia Mungu. Kwa hiyo na wewe ninakuomba na kukusihi kwamba haya masuala yote mtupie Mungu mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, lakini naumia sana. Basi mimi ngoja niende.
Sawa. Hapo alipo ni mtu wa kumwonea huruma. Nilichokuwa na kuomba, achana naye.
Nitamwachaje? Mwangalie mwanangu, hali yake kama ile jamani, eh? Nachanganyikiwa, sina hata la kufanya hapa nilipo, najisikia uchungu sana.
Sawa, inakupa uchungu, lakini kumbuka kwamba yule saizi alipo pale alipo amechanganyikiwa, wewe hutamuweza. Yaani pale alipo hali yake ni ngumu, inaleta huzuni na huruma kubwa. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo ninamwonea huruma sana yule mtoto. Tumwachie Mungu mwenyewe. Mungu ndio atakaye msaidia. Mungu atamsaidia.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kumbe mamangu amepitia maisha haya. Sasa bibi, mimi niseme kitu kimoja. Kwa hicho tunaambia siwezi kukubali. Sasa kwa sababu nimeufahamu kweli, siwezi kukaa kimya. Mimi naenda kumtafuta mamangu kwa gharama yoyote ile. Nataka kujua tu mamangu yupo sehemu gani mpaka sasa hivi, au yupo kijiji gani, ili mimi nikamtafute.
Kuna taarifa ninazopata pata. Yaani sijui kijiji gani yupo huko, lakini hali yake sio nzuri.
Kijiji fulani sawa bibi, ni kijiji gani?
Kikunde.
Yupo Kikunde?
Ndiyo.
Sasa bibi, ninachohitaji ni baraka zako tu, hakuna kitu kingine. Nataka niende nikamtafute mama.
Hivyo unachukulia rahisi tu utoke hapa, hujawahi enda hata huko Kikunde ukaanze kumtafuta, kweli utafanikiwa mjukuu wangu?
Hiyo mimi sintoiangalia kwa sasa. Mimi ninachoangalia ni kumpata mama yangu kwa vyovyote itakavyokuwa, awe na hali gani na hali gani, lazima nimpate. Bibi, kwenye hili usipinge.
Mimi kwa sasa hivi nimalizia ukamtafute mama yako, sababu sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Taingia ndani niangalie kuna kaakiba fulani nikupatie ili kesho uanze safari.
Ah, nashukuru sana bibi yangu.
Hata hivyo, hata picha ipo ya mama yako.
Picha mamangu naye?
Ndiyo.
Ah, bibi wewe ni msiri, muda wote unionyeshe. Basi sawa. Sasa kwa sababu umeongea hivyo, nataka picha ya mama, na sasa hivi nilivyokuja hapa kwa sababu nina njaa njaa, acha niende ndani kwanza nikaangalie cha kufanya.
Sawa.
Ah, haina shida. Ah, bibi leo umenifurahisha sana. Leo. Hakika leo umenifurahisha.
Nakutafuta mama yangu, barabara za vumbi nazivuka, milima na mabonde nimepita, nauliza watu kila kona, mama yangu uko wapi? Mwanga wa jua unaniongoza, lakini bado siwezi kukuona. No, nakutafuta mama, nakutafuta, mimi nimekuja mjini kwa hamu. No, nakutafuta mama, nakutafuta, ndoto yangu ni kukuona tena. No. Mtaa wa kelele na harufu za moshi inaniambia subiri, lakini moyo wangu hauwezi tulia. Nimechoka lakini siwezi kukata tamaa. Mama yangu lazima nikupate. No. Nakutafuta mama, nakutafuta, mimi nimekuja mjini kwa hamu. No. No. Nakutafuta mama, nakutafuta, ndoto yangu ni kukuona tena. No. Ndoto yangu ni kukuona tena. Mtaa wa kelele na harufu za moshi, nyumba kubwa lakini roho tupu. Kila sura inanipa matumaini, lakini mama, siwezi kupata zako. Na kutafuta mama yangu, Nyota za usiku zinania subiri, lakini moyo wangu hauwezi tulia. Nimechoka lakini siwezi kukata tamaa. Mama yangu lazima nikupate. Nakutafuta mama, nakutafuta, mimi nimekuja mjini kwa hamu. No, no. Nakutafuta mama, nakutafuta, ndoto yangu ni kukuona tena. No.
Kaka, unadaiwa 2000, 2000.
2000.
Kaka vipi, mbona sikuelewi?
Tena pesa nilikuwa nayo lakini hapa najisearch sioni.
Eh?
Sio nitakuwa nimeangusha dada.
Hii mwenyewe biashara sio ya kwangu. Ina mwenyewe hii. Toa hela nikampe mwenyewe kaka yako.
Yaani nakwambia kweli mimi nilikuwa na hela kabisa huko, lakini nashangaa sioni huko. Nitakuwa nimeangusha dada yangu.
Kaka hapo mimi sikuelewi.
Sasa nielewe vipi?
Ya mwenyewe. Naomba pesa yangu.
Yaani hapa ndo nashangaa najikuta pesa sina wakati nilikuwa nayo kabisa. Dadangu samahani, mimi nimekuja hapa mgeni, naomba tu uniamini, siku nyingine nitakuletea chakula.
Wewe hii biashara sijachangiwa hata mia na mama yako au na baba yako. Umenielewa? Nimetoka kwa kwetu huko nimekuja kufanya biashara, sijaja kucheza, nimekuja kutafuta hela. Naomba hela yangu.
Dada kweli kama nakwambia pesa nilikuwa nayo lakini nimeangusha. Naomba niamini mimi nitaleta, mimi mgeni tu kwenye kijiji hapa. Siku nyingine nitakuletea.
Wewe unataka kunipanda kichwani eh? Matapeli kama nyie hapa mjini mmejaa. Ujinga kwenye biashara yangu baba sitaki. Nitakuvua hii kaptula pamoja na tisheti mpaka unipe pesa yangu. Mjinga wewe, unaletea kwenye biashara yangu.
Baba. Samahani. Mbona unamdai gani?
Elfu hizi mbili.
Basi mna shida hii hapa nitakupatia. Lakini kudhalilishana jamani sio vizuri.
Mbwa wewe, siku nyingine kwenye biashara yangu ukikanyaga, nitakukata huo unyayo wako. Mshamba wewe. Matapeli kama nyie mjini mmejaa hivi kibao. Wewe.
Basi hamna shida.
Ah, brother. Kwanza napenda nikushukuru sana kwa wema uliotumia pale.
Ah, usijali brother, ni vitu vya kawaida tu, usijali wala nini. Yani wewe kuwa huru.
Kitu kingine nataka nikuombe. Mimi unaponiona hapa ni mgeni. Nimetokea hapa Mkuyuni, kijiji cha Mkuyuni kijijini. Sasa nimekuja hapa, ni lengo la kuja hapa nimekuja kumtafuta mama yangu. Mimi katika mji huu mimi ni mgeni, sina ndugu, sina rafiki, sina jamaa wowote yule. Na lengo langu la kuja kumtafuta tu mama yangu. Naomba msaada kama hutojali. Nahitaji hifadhi ya kwenda kutulia hapa siku mbili tatu hizi, nikimpata mamangu basi mimi nafanyaje? Narudi nyumbani.
Baba, mimi kukupatia msaada wa kukulipia chakula pale sio kama nina uwezo.
Mwanaume mwenzio ndio. Nimekuja kumtafuta mamangu na picha yake. Picha yake hii hapa. Unaona? Yaani nina shauku ya kumuona. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mamangu ni chizi ila yupo katika mji huu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Okay. Nilivyocheki vizuri hiyo picha. Sasa mimi pia ni mpiga picha. Unaona? Nazurura sana hapa kitaa. Ndio kazi yangu kiujumla, unaona? Nimecheki hiyo picha vizuri, hiyo sura naona kabisa sio ngeni machoni pangu. Yaani nimehisi kabisa kuna mahali ambako niliiona.
Kwa hiyo unamuonaga huyo?
Ah, sina hakika sana lakini nahisi kabisa hii sura sio ngeni. Ya, mimi huo msaada nitakupatia japokuwa ni chumba kimoja lakini fresh tutaishi wote pale mpaka utakapofanikiwa kumpata mama yako.
Haya, haina shida, haina shida. Sasa haina noma ndugu yangu.
Kwa hiyo tuelekee basi geto ili ukaweke mizigo.
Haina noma.
Kisela Films wanakuja kwa kasi, burudani moto haipoi kabisa. Kikundi kinachopasua anga sasa, tunapenda, tunacheza, tunaruka juu. Kisela Films, burudani ya kweli. Kisela Films, kila siku ni sherehe. Huko Kikunde hakuna kulala. Kisela Films ndio habari ya mtaa. Sini za moto, hadithi zenye nguvu. Kikundi chetu kina talenti za ajabu. Tunajenga historia, hatuchezi mchezo. Kila mtu anajua sisi ndo mapokeo. Kisela Films ndio tunawakilisha. Kila tone la jasho lina maana. Kila filamu ni zawadi, ni heshima. Kisela Films tunachora ndoto za dhahabu. Kisela Films, burudani ya kweli. Kisela Films, kila siku ni sherehe. Huko Kikunde hakuna kulala. Kisela Films ndio habari ya mtaa.
Umeziona? Ziko fresh.
Ziko vizuri.
Kama nilivyokuambia mimi vitu vyangu vimenyooka. Mimi sinaga mbambamba. Au sio?
Kweli kabisa, hata mimi mwenyewe naona.
Kazi imekaa kama hivi. Achana na foto zenu mnazopiga kwenye Tecno S2, mnapoteza muda.
Kweli kabisa, maana hata mimi mwenyewe nimeziona huko duka.
Kwa hiyo nipe siku mbili.
Hamna shida.
Nipatie mzigo wako.
Poa.
Poa, hamna noma. Tutawasiliana basi.
Hamna.
Najua unajua kwamba ni safari ya kwenda Arusha. Sasa mimi ninataka kutoka kwenda Arusha, lakini ninajua kuna mambo mengi ambayo yanayojitokeza hasa hasa hapa mjini, lakini hili nitahakikisha kwamba nyinyi mnabaki salama na hakuna shida yoyote. Gota.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Unajua tulikuwa na safari ya kwenda Arusha. Hii safari inabidi mimi niondoke kwenda Arusha. Ndio. Kwa ajili ya kwenda kutembelea ile migodi yetu na kwenda kuona mambo yanavyoendelea. Lakini wewe utabidi ubaki hapa kwa jukumu moja tu la kuhakikisha unaangalia ulinzi wa familia yangu.
Sawa sawa.
Kutokana na sasa hivi kuna wimbi kubwa linalojitokeza kwa ajili ya kuteka watoto wadogo wadogo.
Sawa.
Hususani Nukrat huwa anapenda sana kutoka toka nje, tembea tembea na nini. Sasa hakikisha anapotoka na wewe uko naye popote atakapokwenda, hakikisha kwamba unakuwa naye karibu.
Sawa mkuu.
Alafu basi kabla ya kwenda sehemu yoyote hakikisheni kwamba Mariam amekwenda shule. Asubuhi hakikisha kwamba Mariam amekwenda shule, ndio mambo mengine yaendelee. Sawa?
Sawa.
Na mnahakikisha muda wa kwenda kumchukua shule mnakwenda on time. Sawa?
Sawa.
Kuna swala lolote?
Babi, kwa nini unaniwekea ulinzi kiasi hicho? Mbona mara nyingi wewe unaondoka afu unaondoka naye?
Aha. Swala la ulinzi si kwa ajili ya kukofia wewe, hapana. Usalama wako unatakiwa uwe chini ya uangalizi mkubwa sana, kwa sababu wanaotekwa ni watu wa aina mbalimbali. Hawajali huyu mtoto wa tajiri, huyu mtoto wa maskini. Kwa maana hiyo, Yeye atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa familia yangu mimi. Sawa? Nafikiri Gota tumemalizana. Wewe unaweza kaendelea na shughuli zako, lakini zingatia sana hili.
Asante. Asante sana.
Sawa?
Shukrani.
Asante.
Safari njema.
Bila shaka.
Daddy, na mimi usisahau zawadi.
Ehe. Ah! Bali yangu mimi ninajua, ndio maana kumbe ulikuwa mkinya mkinya tu unachezea simu, nikafikiria labda hujasema. Nilikuwa nategemea useme kama neno kama hilo. Nitakuletea zawadi mwanangu.
Aya, lakini ziwe nyingi nyingi.
Kweli eh?
Mbona unataka zawadi?
Ah, asante.
Yaani hata umtakii baba safari njema. Baba safari njema.
Ah, asante.
Eh, baba safari njema mwana.
Ah, asante.
Okay.
Ah, bali yangu bwana. Asante sana eh?
Aya baba.
Haya.
Okay, bye daddy.
Bye.
Nokriat. Nokriat. Unacheka nini? Nokriat kaenda.
Eh, kumbe humjui dada vizuri. Kwa taarifa yako sasa, dada kashatoka kitambo sana.
Yuko wapi?
He, unaniuliza mimi kaenda wapi? Kama wewe mlinzi wake wa karibu hujui alikoenda. Sasa mimi nitajuaje? Hilo swali natakiwa nikuulize wewe. Yaani pole sana na mwaka huu kazi unayo. Ah.
Okay, nimekuja kukusikiliza Joel.
Mbona kama una haraka sana?
Ah, haraka lazima niwe nayo. Si unajua tena pale nyumbani.
Ah, Nukriat, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nadhani mimi na wewe ni marafiki muda mrefu, nalijua hilo na wewe unafahamu pia. Lakini kwa upande wangu naona kuna kitu kinajengeka juu yako.
Kitu gani?
Usinichukulie vibaya labda au usinielewe vibaya kwa sababu wewe unajua mimi ni rafiki yako wa karibu tena sana tu. Lakini kwa upande wangu naona kuna kitu kinajengeka moyoni. Nimejikuta tunakupenda Nukriat.
Unajua bado sikuelewi Joel. Nini unamaanisha? Sikuelewi kabisa. Yaani from nowhere tu, yani kwanza tupo kwenye urafiki. After then turudi tena kwenye uhusiano. Yaani ina make sense kweli?
Hapana.
Ila
Nimejikuta tu Nukriat. Na mimi sio kwamba nilipenda labda mimi niwe hivi. Nikajikuta tu nakupenda Nukriat. Hata hivyo hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke.
kwa hiyo wewe ulianzisha mahusiano ya ukirafiki ili baadaye uje uanzishe mahusiano ya kimapenzi, si ndio? Sawa. Wacha mimi niende.
Lakini nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Sawa. Tuombe Mungu.
Una maana gani kusema hivyo?
Joel, naenda. See you.
Nokriat. Njoo. Nokriat, mimi nimekuita.
Nukriat, nina mambo ya muhimu sana ya kuzungumza na wewe kwa tabia unazozileta. Maagizo aliyoniachia baba yako na unavyofanya wewe ni kinyume. Tabia ya kuondoka bila kuniaga kwenye kazi yangu unanikosea. Mimi nikiwa ni mtu niliyeaminiwa na baba yako na kuachiwa majukumu yote, siwezi kukubali upumbavu huu unaotaka kufanya. Ukitaka nitumie nguvu zangu na mamlaka niliyoachiwa na baba yako, utanichukia. Kwenye nalinda maisha yako na usalama wako. Dunia sasa imeharibika. Napenda unakotoka na kutembea, unipe taarifa, ikiwezekana nikusindikize, nijue unakwenda wapi, unakwenda kufanya nini, nijue. Si vinginevyo, ukiendelea tabia hiyo utaniharibia kazi yangu.
Usitake sana nitumie nguvu. Nikitumia nguvu na majukumu yangu utanichukia. Utakaa ndani, utashinda ndani, utalala ndani. Kwa hiyo sipendi tufikie hatua hiyo. Mimi najua ni binadamu. Kwa hiyo naomba chochote unachotaka kufanya kuhusu kuondoka, naomba unishirikishe na uniage pia. Umenielewa? Nashukuru kama umenielewa.
Tafuta mama yangu, barabara za vumbi zimejaa uchungu, nyota za usiku zimenipa mwelekeo, lakini mama, wapi ulipo? Nakutafuta mama yangu, nakutafuta, oh mama wangu. Mji umenikataa, lakini bado nasonga, nakutafuta, nakutafuta. Nimepita milima na mabonde, saidiwa na sauti za upepo wa kaskazini. Nina ndoto zako kila mara mama, lakini picha yako ni kivuli tu sasa. Mimi nina shauku ya kukuona tena, na kutafuta mama yangu.
Wewe kaka, mbona unipiga picha?
Kwanza dada, acha nikupe tu maua yako. Jinsi ulivyopendeza nikaona nisikuache bure, nikuchukua hata picha mbili. Umependeza sana.
Maua gani? Kwa nini unipige picha bila ridhaa yangu? Yaani wewe vipi?
Maua yako umependeza sana.
Ni nani ambaye amekwambia mimi unipige picha?
Ndio kazi yangu, lakini sio kwa ubaya dada.
Kwa hiyo kama ni kazi yako, mimi inanihusu nini?
Au ukipenda mimi naweza kukutolea, hakuna shida yoyote. Kwa Mungu tena sina.
Ah, kumbe nyewe ndio vibaka hapa mtaani, si ndio? Yaani from nowhere tunakuja kumpiga mtu picha bila ridhaa yake, si ndio?
Sio kweli dada.
Huyu kijana simjui, alafu yaani kanipiga picha tu bila ridhaa yangu. Yaani sijui tu ni nani huyu.
Brother. Nasikia brother, yaani mimi kupiga picha ndo kazi yangu, lakini
Wewe ni nani?
mimi mpiga picha brother. Lakini
Leta kamera.
ndio kamera ndio kila kitu.
Nipe mkoba. Leta mkoba.
Kama picha ni jeo basi tuifute mkoba tena brother.
Leta mkoba! Leta mkoba.
Brother lakini sawa.
Nyinyi vijana nataka leo niliwafundisha, sawa?
Unasikia bro, kama sheria. Samahani ndugu yangu. Nisamehe mimi. Mimi ni ndugu yangu mimi. Wewe ni nani? Mimi ni ndugu yangu. Ndio maana kuelezea wewe ndugu yangu.
Ndio namfuata mpumbavu mwenzie.
Asimfaa, tumekuja hapa kuomba msamaha. Sasa brother, sasa mimi kosa langu liko wapi mimi?
Nataka niulize, sikiliza.